Leo wakati nakuja hapa, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia kama tangazo la kwenye basi. Yaani basi linaelezea tunakwenda wapi, muda wa safari yetu inatarajiwa kuwa masaa mangapi, hali ya hewa ya kule tunakokwenda, alafu katika mji ule vyakula vinavyopendelewa zaidi. Sitaji hilo basi, labda mmepanda nyie mnalijua, maana sipigi kampeni, lakini ni kitu kizuri. Lakini baada ya pale, baada ya kumaliza ile tangazo la safari, ikaja Royal Tour ile ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ikatangaza na ile utalii ambao rais amekuwa akifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria hawa wamiliki wa mabasi. Na niseme kingine hapa hapa kinachoendana na hiki. Ukipanda haya mabasi utakuta watu wanaingia kwenye mabasi kufanya biashara. Utakuta watu wanaingia kwenye mabasi wanahubiri mambo ya dini. Kwa kweli kanuni zetu zinakataza. Tunakataza kwa sababu ni vitu ambavyo sio mahali pake. Na pia unapopanda labda kwenye basi ukafanya biashara, ikitokea ukapata madhara kwa biashara ile, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunasisitiza biashara kwenye mabasi marufuku. Wale wenye kutoa mahubiri kwenye mabasi marufuku. Ni kanuni. Sasa tukimkuta mwenye basi anaruhusu hivi, tutakuwa na hizo namba zetu, tukipata taarifa, tukitoa adhabu, itakuwa sio jambo zuri. Ndio maana tunataka mtu afikishie ujumbe, tuache kutumia, tuzingatie kanuni. Usiumize hisia za mtu. Twende kwa kanuni, kwa sababu tunakuwa na sababu, tusichafue mazingira. Mwisho sasa, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wote. Sisi kule LATRA tumejipanga kuhesabiwa tarehe 23 mwezi Agosti. Kwa hiyo Watanzania tujipange kuhesabiwa tarehe 23 Agosti, na hii ina faida kwetu. Tumesema tunapopanga ruti ya mabasi inategemea na mahitaji katika ruti hiyo. Tunapotoa leseni, unakuta kuna watu wanalalamika ruti, bwana hii ruti zinakatishwa, mbona ruti fulani tukitaka tupewi? Hiyo ruti ina demand na mabasi tuliyopanga kwenye vituo havitoshi, ukienda pale hakuna parking. Kwa hiyo inatusaidia sisi. Kwa hiyo tunahamasisha sensa, sisi tumeshajiandaa kuhesabiwa. Tunaomba Watanzania nao wajitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Tunaungana na Mheshimiwa Rais, tunaungana na viongozi wote, tunaungana na nyie waandishi wa habari, tuhesabiwe siku ya tarehe 23 Agosti 2022.